Hivi sasa wanachezea sana hisia za wanaume, hususan unakuta kuna mwanamke hivi sasa anamiliki wanaume wanne ama watano, na kila mwanaume ana kazi yake. Sasa huyu naye tunamhitaji sasa. Sawa, ninyi mnasema kwamba mnahitaji hisia, ni kweli hao wote ni wa hisia?
Wanne.
Wanne mpaka watano. Je, wote ni wa hisia? Mama, sawa, umesema kwamba fedha sio kipaumbele, lakini tunaona sasa, je, hao wote ni wa hisia? Na hizo hisia sasa zimegawanyika kwa makundi mangapi kama ni hisia?
So unajua kinachohisi ni pua, mdomo, macho, ngozi na nini kingine ni sense na masikio.
Masikio eh?
Kwa labda anataka kila mahali pawe na wake. Ila huo ni wizi jamani.
Eh?
Ni wizi.
Yapo yanafanyika kwa kiasi kikubwa hivi sasa.
Najua kuna mabinti waliniambia kwamba inabidi wawe na maboyfriend wawili, yani wachumba lazima uwe nao wawili ili uweze kujua yupi yuko juu zaidi ya mwingine, kwa unamchagua huyu ambaye yuko sawa. Kwenye temu ya kulinganisha sio mbaya. Lakini basi usiwaombe hela watu wa watu.
Kuna mwingine tayari ni mke wa mtu ndoani. Hawa huku wa nini?
Kweli?
Awapo. Wengi sana, wengi sana madam.
Ndio maana watu wa single hawapati wachumba kwa sababu
Ha?
watu walioolewa wamewachukua wanao wengi wengi.
Wamewang'ang'ania bwana.
Haya jamani, naomba mwenyekiti wa hicho kikundi cha single ladies aongee na wake za watu. Waachie baadhi ya watu.
Kuna watu wanateseka.
Sasa huo nao hiyo nayo ni dhuluma ya kihisia. Kwa sababu gani wewe peke yako control wanaume wanne? Na wewe ni mke wa mtu tayari. Kwa hiyo unamsaliti mume wako pia. Unamdhulumu hisia zake.
Anamshusha heshima, hadhi.
Sasa wale vijana wakimwona mume wako anapita anafanya wanamcheka. Mke wake tulikuwa naye, tunatamba naye.
Jana madam, kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye, jina Kapuni, akawa ananiambia kwamba yeye rafiki yake alikuwa ni mtu wa mihangaiko hii, kwamba anaingia anatoka, anaingia anatoka, lakini anahakikisha kwamba familia ipo vizuri. Kumbe mke wake anatoka nje ya ndoa. Na sio kwamba anatoka labda ni mbali na nyumbani. Yaani wakati anaondoa mguu, kuna mwanaume mwingine anaingia hapa ndani.
Eh?
Anaingia ndani. Anasema siku moja rafiki yake ambaye alikuwa anamdokeza, alikuwa anaelewana sana. Akamwambia shemeji ni moja mbili tatu, lakini sitaki umwambie chochote. Panga akamwambia kabisa, wewe ukiondoka tu rudi. Yaani baada ya robo saa tu rudi utamkuta. Naona kijana alikuwa mvumilivu sana. Mwisho wa siku
Nisingerudi.
Alienda. Alivyoenda baada ya nusu saa karudi. Alivyorudi amewakuta. Sio ile kwamba amewakuta ana kwa ana, wanasema ana kwa hatibu Ana kwa ana hivi. Amekuja alafu akakaa sehemu vizuri sana. Anasikia mambo ya wapenzi ndani. Na kwa sababu ni mtu ambaye anamfahamu, umejua wakati mwingine kikulacho kinguoni mwako. Kwa hiyo kama unamfahamu fulani ndio anakusalitia na fulani unashinda naye wakati mwingine katika maskani ama vijiwe, unafahamu mpaka sauti yake. Mbaya zaidi kilichomuumiza si kwamba yule mwanaume, lakini ni maneno ya mwanamke yanayomkandia yeye.
Eh?
Maneno ya fedheha, maneno ya dharau, maneno ya kashfa ambayo mke wake anayatoa juu yake yeye, lakini anampa sifa yule mwanaume aliyekuwa naye pale.
Tu ni mwanamke hatari sana. Hata wewe unayesifiwa hapo unatakiwa ukae chonjo kwamba huyu ndugu yangu akipata mtu mwingine mimi mwenyewe nitakandiwa.
Kilichotokea, kijana akamtafuta mtu mmoja mwenye busara zake. Wale wazee haswa wenye busara zao, maana hata wahuni wanazeeka, si ndio eh? Akamtafuta yule mzee, alichomshauri, usimwache mkeo.
Lakini mwambie ukweli. Usimwache, lakini mwambie ukweli. Tena usimwambie wakati kwa kumgombesha, kwa kumdharau ama kumvunjia utu wake. Mwambie tu kikawaida. Inasemekana kijana alichokifanya, alifuata ushauri wa mzee. Akafika, akaongea na mke wake, akamwambia hivi, sijahadithiwa, nimekusikia kwa sikio langu. Ilikuwa saa ngapi na dakika ngapi? Muda huo hukuwa naye? Akamwambia mimi nakupenda mke wangu, lakini haya uliyoyafanya, unaona eh? Sasa nilikuwa nataka kujua hapa, huyu mwanaume kufanya hivi, kwa sababu kuna watu hivi sasa wameshatoa nani zao huko. Kuna comment kila mtu ambaye anasikiliza hivi sasa anasema kama ingekuwa mimi, hapana, hapana. Lakini hakumwacha mkewe kutokana na busara za babu yake huyo. Unaona, hakumwacha mkewe, lakini mke alibaki na kutokuamini kuhusiana na kijana alichokifanya.
Sababu sio reaction aliyotegemea, alitegemea reaction kubwa, sasa ikaja ndogo.
Lakini
nyingine mtu akikukosea usimfanyie jambo kubwa, fanya tu dogo, kwa sababu ile ndio itamuumiza. Kila akitaka kufanya tena atakuwa anasema du. Kwa hiyo mke akafanya nini?
Mke kakaa, kilichokuja amekuja akajiona hana thamani, kwa sababu mwanaume aliona kwamba huyu mwanamke ni kama vile amemshusha thamani. Umejua hakuna kitu kibaya, bora uhadithiwe. Unaweza ukasema madam ameongeza chumvi, lakini kuliko kusikia kwa sikio lako wewe mwenyewe kwamba huyu anasema huyu ni fulani, umejua kumbe mimi sitimizi 1 2 3, kwa nini aniambie? Kwa nini akanivue nguo? Akaoa mwanamke mwingine. Alivyooa mwanamke mwingine ndio akaona furaha iko wapi, kwamba huku kama vile alikuwa anaforce hivi kufanyiwa. Lakini kuna mtu mmoja aliniuliza pia akaniambia, je, kuoa mke mwingine kwa sababu ya umeumizwa kihisia sehemu fulani, je, ni sahihi? Kuoa mke mwingine kwa sababu umeumizwa kihisia na mtu fulani.
Watu hawajui, lakini saa nyingine mume wako unakutana naye baada ya kufeli ndoa ya kwanza. Mtu mmoja leo nilikuwa naongea naye asubuhi, amekutana na mume wake baada ya kuachika mara mbili. Sasa hivi sasa ndo anastarehe. Anasema laiti ningekaa katika zile ndoa mbili nisingepata hii starehe ya sasa naoipata. Kwa jamani, tusinganganie mahusiano mabovu, mahusiano ya kupigwa, ya kunyanyaswa, ya kudhalilisha. Mungu alisema tu labda kutana na huyu kama orientation. Karibu katika chama cha ndoa nini, jifunze, upate mikiki mikiki ya ndoa ili ujue jinsi gani ya kustahimili. Na baada ya pale kama mapenzi yameisha, utakutana na mke wako mbele au mume wako mbele, kwa sababu hawezi kuwa mume au mke na akakuliza. Baadaye upate stara, unapata dhara. Ndoa ni stara, sio dhara. Sasa kama mtu unaweza ukasema ngoja nioe nipumzike, na kweli ukapumzika, ina maana wewe ndio ulikuwa ile ndio ilikuwa njia yako. Na ndio maana ikawekwa katika sharia kwamba unaweza kuoa mke wa kwanza au wa pili, aidha kwa maradhi au kwa shida kama hizo, kwa sababu unaona huyu ningemwacha atahudumiwa na nani, lakini pia nampenda bado, lakini pia tuna watoto naye bado, lakini mimi nataka na amani ya nafsi yangu. Unaoa na unaweza ukashangaa ukapata bahati. Mimi amenipa moyo kweli yule aliniambia asubuhi, mimi ndoa yangu ya tatu hapa ndo nastarehe. Nikasema alhamdulillah. Siku moja nitakuweka uongee na watu uambie jamani labda mume wako unataka ukutane naye baada ya kuachwa, hujui.